Kama inaenda kutushinda. Kila nikijitahidi nikienda na kijana wangu Meli, kazi inakuwa ngumu, kijana anatushinda nguvu. Lakini mi kama mkuu wenu nitaenda kwa mkuu wangu, atanipa nguvu, nitakuja kuifanya hii kazi.
Bwana Idi,
Naam.
tumezungumza mengi, lakini lengo la mazungumzo ya kukuita mimi hapa, natamani kufahamu hivi kwa nini siku ile ulinikimbia?
Yani unavyojiuliza wewe kwenye akili yako na mimi pia akili yangu yani inajiuliza hivyo hivyo. Mimi tulitoka kama kawaida, ukaniambia unaenda kukojoa, ukarudi, tukaelekea, lakini tukafika sehemu kuna mti wa mwembe, ukaniambia tunaweza tukatulia kidogo. Cha ajabu ukanibadilikia ndugu yangu, ukataka kuniua.
Mimi nikuue wewe?
Wewe ndio.
Mimi natoka kukojoa na kuja na kuita unanikimbia. Saizi mimi nataka kukuua wewe.
Bro. Kwa mimi naweza nikaongea maneno ambayo siyamaanishi au?
Lakini sawa, kuna picha nimeipata sasa. Idi, sina lengo ya kugombanisha na familia yako, wala sina lengo tukosane. Lakini kaka, dada yako Salma ni binti mrembo ambaye nampenda. Hata kama nakuficha wewe, lakini kuna vitu siwezi nikavificha. Lakini naomba nikutamkie ili wazi, dada yako Salma ni mchawi.
Hebu subiri kidogo. Tatizo lako rafiki yangu bro, kaka. Kwa unamaanisha dada yangu huyu mimi ninaoishi naye huyu Salma ndugu yangu ninayemjua mimi. Kwa wewe unamjua kuzidi mimi, unamuita dada yangu tena ni mchawi. Mbona sikuelewi?
Sitaki tubishane, wala sio lengo langu. Utafuatilia kwa muda wako. Sio unapata vizuri? Dada yako huyo Salma huyo huyo nishampata mara nyingi sana. Kabla sijaelezea hata hisia zangu, kanionyeshia uchawi live live. Na sio uchawi wa mtu anayejifunza uchawi, ni uchawi wa mtu aliyebobea uchawi. Dada yako Salma.
Basi sawa, mimi hilo swala nitalifanyia uchunguzi. We Salma, hivi wewe kuna mambo ambayo yanaendelea hapa katikati unanificha, si ndio hivyo?
Mimi kaka hamna mambo yote ninayokuficha mbona?
Unajua wewe toka nimefika hapa nyumbani na kuona umebadilika, ni tofauti na dada yangu niliyokuwa namjua wa zamani. Umekuwa na mambo ya ajabu. Nilikuwa sielewi mambo ambayo unayafanya. Sasa leo nimejua kila kitu. Na nakwambia naendelea kufuatilia ushahidi. Nikipata ushahidi wa hiki kitu nilichoambiwa.
Kitu gani?
We Salma unashirikiana na wachawi. Japo sijapata ushahidi zaidi na naendelea kulifuatilia hili swala. Nikigundua ndugu yangu unajishirikisha na maswala ambayo hayana faida, wewe uchawi una faida gani wewe? Dadangu, unashindwa hata kujishughulisha kufanya mambo ya msingi ya maendeleo yako, unaenda kujishughulisha na uchawi. Eh? Uchawi una maana gani sasa? Eh? Na hapa nimekuja kupata picha, ndio maana hata yule kijana alipokuja ile siku ulimfukuza. Sasa dada yangu, hiyo tabia unaoifanya achana nayo kabisa. Uchawi hauna faida yoyote.
Mambo.
Wewe una kikundi chako ambacho mmepanga kuja kuniua mimi. Wewe kweli unataka kuniua mimi ndugu yako?
Kaka mimi nikuue wewe? Alafu kumbuke ndugu tuliobaki ni wawili tu. Hata kama ningekuwa mchawi kweli, kwa nini nisiende kuua mtu mwingine nije nikuue wewe? Mimi kaka siwezi kukutoa uhai wewe.
Kama unajishughulisha na hao wajinga wajinga wenzako, achana na hizo tabia mdogo wangu.
Hamna kaka, ni bora tungeachana na haya mambo, ni bora tungeachana nao. Maana mimi afu mimi siamini kama uchawi upo kweli.
Siwezi kuacha kufuatilia hayo mambo na kuhakikishia endapo nitajua kama wewe unahusika kwenye hili swala. Mimi nakuhakikishia nitajua tu.
Huyo kijana mnajaribu kumuoa, achana naye, achana naye. Huyo kijana alizaliwa njiti, akafanyiwa matambiko toka akiwa mdogo. Ana nguvu za asili alizozaliwa nazo. Hivyo basi, achana naye, achana naye iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo. Imani nimeeleweka, imani nimeeleweka.
Huwa nafurahi sana napokuwa na wewe katika mazingira tulivu kama haya. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana, nakupenda mpenzi wangu. Na siko tayari kuona lolote linakupata katika maisha yako. Sijaona mwanamke mzuri katika hii dunia kama wewe. Nakupenda sana. Na namuomba sana Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukamilisha mipango yetu na ndoto zetu.
Idi, hata mimi pia nakupenda sana.
Nashukuru sana pia na mimi nafurahi kusikia hivyo.
Idi mpenzi wangu.
Naam.
Kuna kitu nataka nikwambie. Ila nitanguze kwanza msamaha kama utajihisi vibaya.
Zungumza tu, mimi nakusikiliza mpenzi wangu.
Nimechoka kuvumilia kila siku kwa nakuongopea. Inaniuma. Leo nimeamua niseme ukweli. Idi mpenzi wangu, mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi?
Ndio.
Yaani kwamba unamaanisha, yaani kama sijakuelewa vizuri.
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi. Sasa huo uchawi unakujaje na wakati wewe mpenzi wangu mimi nakujua wewe mambo ya uchawi hamna, yaani wewe ni mtumishi wa Mungu, kila siku kanisani, unaenda kanisani unarudi. Sasa huo uchawi umeanza lini?
Toka zamani mimi ni mchawi. Hata pia na wifi yangu Salma tuko wote kwenye hicho kikundi.
Dada yangu mimi, ndugu yangu Salma huyo huyo naishi naye nyumbani kwetu.
Ndio.
Yaani unanichanganya sasa. Salma naye mjua mimi? Hapana, hapana, mdogo wangu sio mchawi. Alafu mimi naona kama maigizo unayoyafanya hapa. Yaani sielewi.
Hapana, sio maigizo hili. Nasema ukweli. Mimi inaniuma. Nilikuwa ni kwamba tumuue Sanjay. Imeshindikana sababu wewe ndio unaingilia. Wakasema tukue kwanza wewe. Unataka kumuua Sanjay, wewe ndio unaozuia. Wakasema tukufuatilie kwanza wewe. Hapa mkuu amekuja ameshindwa, ana Salma amekuja ameshindwa. Hata na wengine wameshindwa. Tuhitaji tumuue Sanjay. Wewe ndio ukawa unaingilia. Kwa amesema kufuatilia kwanza wewe ndio ligi la Sanjay. Inaonekana una nguvu za ajabu.
Mimi nina nguvu za ajabu, mara mnataka kuniua. Sasa mnaniua mimi, nimekosea nini? Labda ninakosa gani?
Baby, nipo na wewe, nishajiunga kwenye hicho chama. Nipo tayari kwa lolote. Hata pia mkuu amekuja kwako ameshindwa. Unaonekana una nguvu za ajabu. Mimi nipo tayari kushirikiana na wewe kwa lolote liwalo na liwe.
Kidogo, subiri. Nguvu za ajabu. Sasa mimi nina nguvu gani za ajabu ambazo nisizozijua mimi? Yaani ungenielewesha vizuri nikakuelewa nguvu gani za ajabu ambazo niko nazo mimi.
Idi, nitakuonyesha. Kwa sababu mimi ni mzoefu wa hizo kazi, nitakuonyesha nguvu zako zikoje. Naye ni mtu wa namna gani?
Ehe, leo mmekamatika sasa. Wapuuzi nyie, mmeshatusumbua sana. Mpenzi wangu, hawa leo mwisho wao sasa ni leo. Brother Across, Across. Njoo, njoo kaka, njoo kaka. Wanakijiji wenzangu, hawa ndo wale wachawi wanaotusumbua kila siku, wengineo ni majirani zetu. Mmoja wapo siwezi kuongelea sana, ni dada yangu kipenzi Salma, na yeye mnamuona yuko hapo. Siwezi kuwa mnafiki, anashirikiana na wachawi wengine na kuna uzushi ambao ulizuka kwamba kwenye hiki kijiji rafiki yangu Sanjay amefariki, lakini ni kitu cha uongo. Kwa hiyo ndo kama hivyo mnavyoona leo tumebahatika kuwakamata, ndo mnavyoona kama hivyo, hawawezi kutoka hapa, hawana nguvu yoyote. Na kuwathibitishia hili, rafiki yangu Sanjay niko naye hapa. Bro, karibu watu wakuone.
Sio alikufa huyo? Yaani nyie leo tunaburuza leo. Sio alikufa huyo? Jamani.
Cheki kamaka I say.